Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kikosi cha 11 cha Tanzania chini ya MONUSCO kinachohudumu Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimetunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni alama ya kufanya kazi kwa utii, uhodari na uaminifu. Sherehe hizo zimepambwa kwa gwaride. Mgeni rasmi katika sherehe hizo ni kaimu kamanda wa vikosi vya MONUSCO Meja Jenerali Kadiof. Aidha, sherehe hizo zimehudhuriwa na mkurugenzi wa mambo ya kijamii makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania Brigedia Jenerali Solitina Nshushi, ambaye aliongea na walinda amani hao na kuwataka waendelee kufanya kazi kwa weledi na kufuata sheria za Umoja wa Mataifa katika jukumu la ulinzi wa amani. Miongoni mwa waliotunukiwa nishani hizo ni Private Selina Christopher Kimsemvu Kimsemvule, amesema ataendelea kutekeleza majukumu yake. Private Maulidi Mrisho Melimeli amesema. Koplo Shabani Method Nanguka amesema naye. Kamanda wa kikosi cha Tanzania Luteni Kanali Vedasto Ernest Kikoti hakuficha hisia zake baada ya kutunukiwa nishani hizo, amesema. Brigedia Jenerali Solitina Bernard Nshushi ambaye amemwakilisha mkuu wa majeshi katika sherehe hizo amesema.
Niko hapa DRC kwa ulinzi wa amani wa wananchi wa Kongo. Nashukuru Mungu, majukumu yangu yanaenda salama hadi kufikia leo nimetunukiwa nishani ya Umoja wa Mataifa, na pia nitafanya kazi kwa utii, uhodari na uaminifu.
Ni askari wa Tanzania, niko chini ya ulinzi wa amani nchini DRC. Nashukuru, nimefurahi leo nimevaa nishani. Nitaendelea kufanya kazi imenipa morali, nguvu na utii. Nitaweza kufanya kazi zangu vizuri na nikiwa chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Nashukuru.
Niko nchini Kongo kwa ajili ya ulinzi wa amani. Leo hii nina furaha kubwa kwa maana nimevalishwa nishani. Na nishani hii inanipa morali wa kufanya kazi kwa bidii. Pia tutaendelea kusaidiana na jeshi la Kongo kwa maana ya FARDC ili kuendelea kutimiza majukumu yetu tukiwa hapa nchini Kongo.
Kwa kweli najisikia furaha sana siku ya leo kwa sababu kikosi changu na vikundi vingine vya GTAU na QRF4 wote kwa pamoja tumepata nishani. Nishani hii inaashiria kwamba Umoja wa Mataifa umetukubali kwamba jukumu linalolifanya tulifanya sawa sawa. Kwa hiyo tumeisikia faraja sana na pia imetuongezea hamasa ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kijeshi. Wito wangu kwa watu wa Kongo ni kwamba waendelee kuiamini MONUSCO kwa sababu tukishirikiana sisi na wao tunaweza tukafikisha amani ya eneo hili katika hatua nzuri zaidi. Tunategemeana katika majukumu yetu. Wawe na matumaini na sisi, wawe na imani na sisi na watupe ushirikiano kwenye majukumu yetu ili kurahisisha kazi ya kuteketeza vikundi vya uasi vilivyopo.
Kwanza kabisa nashukuru kumwakilisha afande mkuu wa majeshi kwenye sherehe hizi za kuvalishwa nishani. Kwa kweli nimefurahi, lakini naishukuru Umoja wa Mataifa kuona Tanzbat kutoka Tanzania imefaa kuvalishwa nishani. Kwetu hii ni heshima kwa sababu inaongeza morali, inaleta hamasa katika utekelezaji wa majukumu ya wanajeshi ambao wako katika ulinzi wa amani. Kwa kweli Wakongomani nawashukuru sana kwa sababu Watanzania walioko hapa wanaohudumu katika nchi ya Kongo Wasingepata ushirikiano wa Wakongomani, nadhani wasingefanya kazi vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee kushirikiana kwa ajili ya kuleta manufaa ya amani katika nchi hii ya DRC.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Upotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.